Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas, na huwa tunakutana kila siku ya Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili time za Dallas, Texas. Karibuni sana. Leo tunaanza kipindi kipya kabisa na mwalimu mpya kabisa. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema njia 4 rahisi zinazoweza kukusaidia kumsikia Mungu anavyosema na wewe. Njia 4 rahisi zinazoweza kukusaidia kumsikia Mungu anavyosema na wewe. Na kipindi cha leo kinaletwa kutoka pale Mwanga, Tanzania, na mwalimu wetu kutoka pale Dada Gladness Msemo. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo. Karibu Pastor Absalom.
Amen, amen. Basi nitakwenda kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema kupitia madhabahu hii ya Bible Study. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umetumia madhabahu hii kwa namna mbalimbali katika kutufundisha, kutuelekeza na kujua mapenzi yako. Na kazi hiyo Mungu umefanya kwa kutumia watumishi mbalimbali kwa majira na nyakati. Siku ya leo Bwana umemsimamisha kuhani wa zamu mtumishi wako Gladness Msemo, mwinjilisti, ambaye Bwana atakwenda kuzungumza na sisi kupitia ule ujumbe ambao Mungu umeweka ndani yake. Sasa Baba, tunakwenda kummimina mikononi mwako anapokwenda kutuhudumia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu cha leo rasmi. Basi dawati la Bible Study linawakaribisheni sana katika kipindi cha leo, na bila kupoteza muda basi ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana da Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa kutufunza kipindi kwa sala hii ya jioni, na tukaribishe tena kwa mara nyingine wote ambao tumeweza kufika on time katika kipindi. Kama kawaida, basi jambo la kwanza tunakuomba ufanye ni kuendelea kuwa shemasi. Kwa hiyo umeweza kufika on time, Mungu akubariki. Basi endelea kubariki wengine. Kamata ile flyer ambayo unaiona pale, iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba ile Bible study yako ya lugha ya Kiswahili katika kanisa la Umoja ipo hewani kwa hivi sasa. Na vile vile basi, kama ilivyo kawaida yetu, kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Tutapata muda wa kuzi unmute kwa kama dakika kama 40 kuanzia hivi sasa, wakati tunaingia katika utaratibu wetu wa maswali na majibu na machangizo. Na kwa siku ya leo, kama tumeshataarifiwa, somo jipya hili, kumsikia Mungu anaposema na wewe, njia nne rahisi zinazoweza kusaidia kumsikia Mungu anapokuwa anasema na wewe. Njia nne hizo, sehemu ya kwanza kwa siku ya leo itakuwa ni njia mbili za mwanzo, and then tutamalizia tena baada ya wiki moja. Kumbuka Alhamisi ijayo katika kipindi cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuwa makini katika hicho. Kwa siku ya leo nasema kwamba tuna furaha katika dawati letu hili la Umoja Bible Study kuwa naye tena kwa mara nyingine mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo, live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Kumbuka mara ya mwisho tulipokuwa naye mwaka jana tulipata taarifa kwamba alikwenda kufundisha kipindi hiki akiwa kanisani kwa sababu ya better signals na vile vile mambo mengine. Kwa hiyo hata siku ya leo tumepata taarifa kwamba ametoka nyumbani kwake. Kumbuka sasa hivi ni saa 9 saa 10 alfajiri, ametoka kwenda kanisani pale ambapo anahudumia kanisa lile la KKKT Usharika wa Mwanga, na pale pale ni cathedral, kwa maana kwamba kiti cha askofu wa jimbo lile kipo katika kanisa hilo. Kwa hiyo ni uwepo mmoja mkubwa sana, tunamshukuru Mungu katika hicho. Na kwa kweli haihitaji sana introduction hiyo, lakini nitaweza nikadokeza tu kwamba ni mojawapo kati ya walimu weledi katika mambo ya Bible study. Amefundisha mara nyingi katika mashule tofauti kila kipindi cha dini. Kwa hivyo hata ufundishaji wake utaona kwamba umekaa na kuegama katika hicho, na itakupa wewe nafasi nzuri zaidi ya kuwa na kalamu yako na karatasi na Biblia ili uweze kufuata hili somo vizuri kabisa. Baada ya hapo basi, naona mtumishi yuko tayari, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha tena katika madhabahu haya ya Umoja Bible Study mtumishi Gladness Msemo live kutoka pale kanisa la KKKT usharika ule wa Kilutheri Tanzania, jimbo la Mwanga katika Cathedral. Karibu sana mtumishi.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Tumbo ongeza sauti kidogo kama inawezekana.
Amen. Basi nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa kunifungulia kwa maombi, lakini pia niwashukuru dawati zima la Bible Study na watumishi mbalimbali ambao muda huu wameingia na ambao walikwisha kupita muda mfupi wakati tukiwa nao kwenye kile kipindi cha kwetu ikiwa ni saa 3, na sasa hivi tuko Marekani ni saa 1 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Basi tuanze somo letu moja kwa moja. Zipo njia kadhaa anazozitumia Mungu kusema na watu wake, lakini mimi nitakupa njia 4 tu ambazo ni rahisi sana kufanya au kusikia ile sauti ya Mungu. Zipo njia nyingi sana, lakini mimi naomba leo twende na njia 4 tu. Na njia ya kwanza naomba tuanze na ndoto. Njia ya kwanza naomba tuanze na ndoto. Ndoto ni picha inayomjia mtu pindi anapokuwa amesinzia. Sasa kuna tofauti ya kusinzia na kuna tofauti ya kulala. Sasa naomba tuongelee kusinzia. Kusinzia inawezekana ukawa umekaa mahali lakini ukapitiwa na usingizi kidogo, pale umesinzia, hautakuwa umelala. Kusinzia inawezekana hata ukatembea barabarani na ukasikia usingizi na ukapitiwa usingizini kweli, alafu ukaja kushtukizia kwamba ulikuwa unatembea lakini ukawa umelala. Hii ni kusinzia. Sasa nisikilize vizuri mpendwa, Mungu anaweza kusema na wewe kwa kutumia picha unazoziona pindi unapokuwa usingizini. Mungu anaweza kutumia picha unazoziona pindi unapokuwa usingizini. Biblia inasema hivi, Ayubu 33:14, 15. Ayubu 33:14, 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo ukitaka kumsikiza Mungu, jifunze kujali ujumbe wa Mungu na picha inapokujia pindi unapokuwa usingizini. Tumeona watu wengi wanatembea barabarani, anaweza hata akapata ajali, anaambiwa kwamba alikuwa anasinzia. Yamkini kabla hajaanza alishaanza kupata usingizi kabla ajali haijatokea, lakini akapata usingizi. Na pale nyuma ukimchunguza ukamuuliza, anakuambia kuna ujumbe nilikuwa napata, lakini anashindwa kutambua ule ujumbe kwamba aidha ulikuwa ni ujumbe wa Mungu au ulikuwa ni ujumbe wa aina gani. Lakini kuwa makini sana unapopata usingizi na unapopata ndoto wakati unasinzia au wakati umelala. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto kwa habari ya baadaye yako, familia yako, ndoa yako, biashara yako, huduma yako, uchumba wako, ofisi yako, ubinti wako, hata mtaa wako, ujana wako, kanisa lako na kile ulichokibeba. Mungu anaweza akakitumia kwa kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Hakikisha unakuwa makini na ndoto unazoziota. Kamwe usidharau mambo ya ndoto. Hii ni njia moja kubwa sana ambayo watu wanaidharau. Anaona ndoto ni kitu cha kawaida sana kwa sababu amekizoea, au ni kitu ambacho anakiona kwamba kila siku sinaota hivi, kila siku sinaota niko majini, kila siku sinaota niko naendesha gari, kila siku sinaota kwamba nimefanya harusi kubwa sana, kila siku naota kwamba watu fulani wamekufa, kila siku sinaota hivi. Lakini ni ujumbe unaotoka kwa Mungu. Usidharau ndoto yako. Mungu anaweza akatumia ndoto kukuonya, kukukumbusha, kukueleza, kukujulisha, kukuonyesha mambo magumu usiyojua. Lakini Mungu akapitia ndoto. Angalia usije ukadharau mambo ya ndoto ukakwama kimaisha. Mungu anaweza akakukumbusha kwenye ndoto jambo la zamani sana, kwamba mimi nilipaswa niwe mhubiri, mimi nilipaswa niwe mchungaji, lakini hiyo ndoto uliiota miaka kadhaa inakuja kukurudia leo, alafu ukaidharau. Kumbe ni ya kweli. Ndoto ni njia rahisi sana ya kusema na Mungu wako. Ndoto ni njia nyepesi sana ya kumsikia Mungu. Ndoto ni njia nzuri sana ya kusema na Mungu. Kuna watu wanaweza kukwambia kwamba nilikuwa ninapigana na fulani, lakini ukapita baadaye ukakuta watu walikuwa wanapigana, lakini si wewe unayepigana. Lakini ukafika mahali ukakuta watu walikuwa wanapigana, lakini ukakumbuka kwamba hivi si niliota kwamba nilikuwa napigana na kina fulani, au niliota nilikuwa napigana, lakini hukujua kwa muda ule ulikuwa unapigana na ukafika mbele ukakuta watu wanapigana. Ulipaswa ufanye nini? Uombe au ukatae ile roho, mimi sitapigana, wala ninakoenda sitaki kukuta watu wanaopigana. Lile tayari ulikuwa unaongea na Mungu, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anatembea barabarani asiyekuwa na Roho Mtakatifu. Mtu asikwambie kwamba Roho Mtakatifu wako hayupo kwa sababu una dhambi. Mungu anapenda wenye dhambi na wasio na dhambi, na ndio maana wenye dhambi wanaishi na ambao hawana dhambi wanaishi kwa wakati ule ule na kwa majira yale yale, na kama mtu ni kuondoka, ataondoka siku zake zimefika, lakini Mungu anawapenda wote. Kwa hiyo swala la ndoto, mtu yoyote anasema na Mungu, na kwa sababu Mungu anapenda kila mtu amrudi, na Mungu anasema sitaki mtu afe katika dhambi. Kwa hiyo kila mtu Mungu anasema naye, tena kwa njia rahisi sana, na mojawapo ni ndoto. Mungu husema na watu pia kupitia mahubiri au mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo kuwa makini sana pale unapokuwa unahubiriwa au unapofundishwa neno la Mungu. Watu wengi wanadharau mafundisho. Watu wengi wanaweza kusema fulani nani leo anaingia kwenye kipindi, ni Glad, siendi au sifungui kipindi. Lakini kumbe ujumbe wako ulikuwa hapo. Na saa ingine ukawa unaota kabisa kwamba kuna mtumishi fulani anahubiri au unasikiliza mafundisho fulani, lakini ukayadharau. Kumbe Mungu ujumbe wako uko pale. Kwa hiyo unaposikiliza ndoto, unapokuwa makini na ndoto, hebu jaribu kila wakati sasa hivi, jifunze kuanzia leo. Kama ulikuwa huna tabia ya kuandika ndoto zako, hebu leo, kuanzia leo, andika ndoto. Utaona mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Ni hivi, mhubiri yoyote au mwalimu yoyote wa neno la Mungu hupewa mafunuo na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hupewa mafunuo na Roho Mtakatifu, uwe na uhakika ya kwamba kila anachokihubiri au anachokifundisha mtumishi huyo kitakugusa maisha yako moja kwa moja, kwa kuwa neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Imeandikwa hivi, Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi za roho na viungo vya mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hiyo basi unawezekana ukapata ndoto yako nzuri kwamba wewe pia ni mmojawapo wa kuhubiri. Unaweza ukapata kwamba kuna mhubiri fulani anahubiri, lakini ukawa mzito. Lakini umepata wapi? Umepata kwenye ndoto. Hiyo ni njia rahisi sana ya wewe kuwa karibu na Mungu. Ni njia rahisi sana ya wewe kusikiliza sauti inayotoka kwenye ndoto. Ninajua watumishi wengi, watu wengi humu ndani tumeota na mmeota na wameota, lakini afanyeje? Anaidharau ile ndoto yake. Bwana, mandoto tu ya usiku haya, kwa nasumbuliwa, kwa nakimbia, kwa nakimbizwa, niota mtoto wangu amefaulu, mtoto wangu amefeli. Ni ukweli kabisa unachokiota kwamba mtoto wako amefaulu, hakikisha kweli unachuchumulia kwa Mungu kwamba kweli Mungu, nimeota mtoto wangu amefaulu, ni hakika amefaulu. Mtoto wangu amefeli, hakikisha unakataa hiyo roho kwamba nimeota mtoto wangu amefeli, na ninakataa hiyo ndoto ya kwamba mtoto wangu amefeli katika jina la Yesu. Wamama wengi wanapataga ndoto sana juu ya maono ya waume zao, na kweli mwanamke ni mbeba maono kwa ajili ya mume wake, lazima abebe maono ya mume wake. Sasa wamama wengi wanaacha zile ndoto anazoota, anaenda na yale ya kwake alionayo. Lakini wamama wengi, wengi nikiwepo na mimi, wengi tunaotaga ndoto tena kabisa. Mungu anakusemesha ukiwa kitandani, ukiwa usingizini, ukiwa unatembea, anasema na wewe kabisa, habari ya nyumba yako, habari ya maisha yako, habari ya watoto wako, lakini tunadharau. Anasema kama vile nilisikia, kama vile niliona, nakumbuka kweli ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini tayari ule muda ulishapita wa kufanyia hilo jambo, aidha kuliombea, aidha kulikataa. Manake unapoomba lile jambo liwe lizuri, kwa maana hiyo utasimama. Unapoomba lile jambo liwe libaya, vile vile lazima usimame mbele za Mungu. Kwa hiyo ndoto watu wengi wanazidharau, lakini ndoto ni njia moja rahisi sana na ni njia moja nzuri sana ya kumsikiliza Mungu. Na Mungu anasema na watu wengi sana kwenye ndoto. Liwe le jambo la sasa hivi, liwe jambo la baadaye, liwe jambo linalokuja miaka miwili inayopita, inayokuja, Mungu anasema na wewe kwa kupitia ndoto. Mungu anasema na wewe kwa kupitia yale mafundisho, lakini mafundisho yaliyoko ndani ya ndoto. Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo watu wengi, amen. Kwa hiyo watu wengi tumedharau ndoto, lakini ndoto ni mojawapo, yani ni njia mojawapo. Kwa hiyo kama neno la Mungu unalijua mawazo yako, analijua mawazo yako, makusudi ya moyo wako, uwe na uhakika na mhubiri anapoanza kuhubiri, ghafla hujikuta anagusa maisha yako moja kwa moja, hasa unapokuwa unasikiliza vipindi mara kwa mara. Tuna vipindi vizuri sana Umoja International, saa 11, saa 12 tunaamka Afrika, wengine ikiwa ni saa 7, wengine ikiwa ni saa 8, wengine ikiwa ni saa 9. Lakini tunarudi tena, ukija kuna kipindi ambacho wengine ni saa 3 usiku kwa Afrika, lakini kwingine ni saa 7 tena usiku, mchana. Kuna wale wa saa 12 alfajiri. Vile vipindi aliyeleta yale maono au wale waliosema aliyebeba yale maono kwamba vipindi viende mara 3 kwa siku. Tena Mungu ambariki na wote mnaoendesha, watu Bible study, wale vipindi vya kawaida, sijui kwa kina mama, Mungu awabariki sana. Manake duniani sijui kama ipo, nafikiri ndio hii sasa. Kila wakati hebu jaribu hebu jaribu hata kusikia neno moja tu ile mtumishi aliyosema. Neno moja tu, kwamba hata ulisikiliza hata kwa kiasi, hata kwa kidogo tu, Mungu atakubariki kila kunakoitwa leo. Atakufundisha jinsi anavyotaka kila kunakoitwa leo. Kwa hiyo ukitaka kumsikia Mungu akisema na wewe kwa habari ya maisha yako, jifunze kuwa makini, hasa unapokuwa kwenye ndoto, mahubiri, neno la Mungu, au unaposikia mafundisho mbalimbali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipengele cha pili, kusoma maandiko matakatifu. Hiyo ni njia ya pili, kusoma maandiko matakatifu. Njia nyingine ambayo Mungu husema na watu ni kwa kusoma maandiko. Unaposoma maandiko ndani yako unapata mafunuo ya kimungu yanayogusa moja kwa moja maisha yako, na huo ufunuo ndio sauti ya Mungu. Sasa kila mtu ana utaratibu wake alivyojifunza kuhusu Biblia. Kila mtu ana utaratibu wake anavyotaka kuijua Biblia, na kila mtu ana jinsi yake. Mimi nitakwambia nikianza kitabu naanzaga kitabu cha Mwanzo mpaka nimalize Ufunuo. Kwa hiyo Januari mpaka mwezi wa 3 mwishoni ninakuwa nimeshamaliza vitabu vyote. Nikianza mwezi wa 7 naanza tena mwezi wa 7 napumzika. Naanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 mwishoni nakuwa nimemaliza vitabu vyote tena vitatu. Vitabu vyote Agano Jipya na Agano la Kale. Lakini lazima nianze mwanzo. Kwa sababu nikianza kitabu cha Ufunuo alafu nirudi hivi sitaelewa, lakini nitakapoanza kitabu cha Mwanzo nitaelewa kitu ninachoenda kumalizia kule kwenye Ufunuo, kwa sababu nitapata picha halisi kwamba waandishi waliandika nini na mwandishi huyu alikuwa anamaanisha nini na kulikuwa kuna sababu gani aliandika hichi kipindi. Kwa hiyo unaposoma maandiko mara kwa mara unapata ufunuo wa kimungu unaogusa moja kwa moja maisha yako, na huo ndio ufunuo na ndio sauti ya Mungu. Hiyo ni njia ya pili. Narudia tena, unaposoma maandiko ndani yako kupewa ufahamu, ufunuo unaogusa maisha yako na kila siku, na huo ufahamu unaopata ndani ya maandiko ndio sauti ya Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo ukitaka uisikie sauti ya Mungu, hakikisha unasoma Biblia mara kwa mara. Hauwezi kushinda kila siku kusoma Biblia. Basi wewe usiweza kusoma Biblia, basi sikiliza basi neno la Mungu. Lakini jitahidi. Biblia zimerahisishwa sasa hivi, ziko kwenye simu. Ndivyo watu wengine wanasema Biblia iko kwenye simu haijavuviwa. Sijui, inawezekana ikawa kweli. Lakini jitahidi uwe na Biblia yako, kwa sababu kuna siku pia simu itaharibika, simu itaondoka, simu itapotea. Lakini ukiwa na Biblia, Biblia inaendelea kukaa. Hebu jaribu kila siku kusoma neno la Mungu na umaanishe kwamba ni kitu gani ninachokifanya hapa na ni nini ninachokisoma. Changamoto iliyoko ni kwamba Wakristo wengi hutumia muda wa kusoma vitu vingine, lakini hawasomi Biblia. Ndio changamoto tulionayo kwa kipindi hiki. Wakristo wengi wamejali vitu vingi na kutunga vitu vingi, lakini kulisoma neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu, hapa ipo kazi, ipo kazi. Ndio maana ukija kukutana na mhubiri, hasa una shida yako au una jambo lako la muhimu, unakutana na mhubiri yule ambaye atakuja kukudanganya au atakwambia chochote kile, alafu unasema niliambiwa, nilifanya, mbona mhubiri fulani alisema, au mbona mtumishi fulani alifanya hivi. Lakini ni wewe mwenyewe kutokusoma neno la Mungu na kutokutafakari. Hii ni njia rahisi sana ya kumsikia Mungu. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo Wakristo wengi, hatuna muda wa kusoma Biblia. Ndio maana hatusikii sauti ya Mungu ikisema na sisi, na kwa sababu hatuyajui na hatuna maandiko ya kutosha ndani yetu, Tunajikuta tunapotea katika maeneo mengi ya kimaisha. Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Hii ni njia rahisi sana ambayo unaweza ikakusaidia au kujua sauti ya Mungu kwa kusoma au kwa kusikiliza neno la Mungu. Watu wengi, ninarudia tena, Wakristo wengi, si watu, Wakristo wengi hatupendi kusoma neno la Mungu. Items zinapita kila siku kwenye umoja, lakini ukija kuangalia labda waliosoma ni wawili au ni watatu, sababu huwezi ukasoma pale kwenye zile item za kila siku wanazotoa nafikiri Angela na Brother Jim, alafu wewe usikomiti hata siku moja usiseme amen, haiwezekani. Pale utajikuta tu kwa watu wanne watatu, tumeishia hapo, au mtu mmoja. Anyway, si lazima, lakini pale wanapotanguliza lile neno, lile neno linakutosha wewe kwa siku. Hata fikiria linatolewa mara tatu kwa siku, saa 12, saa 7 mchana, saa 3 usiku, saa 1 usiku. Unaposoma tu pale tayari lile neno la Mungu linatosha. Sasa na mhubiri naye akaja akahubiri kile alichoandaliwa na Roho Mtakatifu. Unahitaji nini mwana wa Mungu? Hiyo ni sauti nzuri ya kukuonya, ya kukufundisha, ya kukuelekeza ili usikie sauti ya Mungu. Inasema nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoiendea. Nafikiri kwa Zaburi 32 pale mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8 kama sikosei. Anasema kabisa kwamba nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoiendea. Nini unachokihitaji mwana wa Mungu? Nataka usikie sauti gani? Nataka usikie sauti kwamba leo umeletewa mafuta kuwekewa hapo ndani. Nataka usikie kwamba leo ninakuletea sukari. Kamwe hakuna mtumishi yoyote au nabii yoyote au mtume yoyote au mwinjilisti yoyote au mchungaji yoyote atakayekuletea sukari pale ndani isipokuwa kusikia sauti ya Mungu na kwenda kufanya kazi. Nasema simjui Mungu, ninamjua Mungu, lakini mbona hapa hapanipi amani, hapa hapanipi nini? Unataka amani inayotoka wapi? Amani peke yake inatoka kwa Mungu. Upendo peke yake unatoka kwa Mungu. Hebu jaribu kukaa katika ndoto zako unazoota kila siku. Hebu jaribu kukaa katika neno la Mungu la kila siku. Tuna mafundisho mengi sana, mengi sana sana. Kila siku mimi huwa nafurahi. Kwa vitu vingi tunajifunza kwa kusikia sauti ya Mungu. Tunajifunza kwa kusikia sauti ya Mungu kwenye ndoto, tunajifunza kwa kusoma andiko au kwa kusikia mahubiri mengi mengi, lakini yasiwe ni mahubiri ya kutangatanga. Nisije nikakutoa hapo ulipo ukasema mtumishi Glad alisema hivi, tusikilize mahubiri mengi. Hapana. Kula chakula chako cha ndani, utasikia ladha yake. Tumia muda wako kwa kula chakula chako cha ndani, kwa kusikia sauti ya Mungu, kwa kupitia mafundisho haya haya tunaofundishwa kila siku itwayo siku ya Mungu, au itwayo mzee wa siku, ambaye mzee wa siku huwa siku zote ni Yesu Kristo.
Utaiona sauti ya Mungu, utaona jinsi unavyokuwa, utaona hata kama wewe ni mchanga kiasi gani, kwamba mimi sielewi, mimi niko mchanga. Hakuna mtu mchanga katika neno la Mungu. Watu wengi hapa tumepita, kama wewe ni Roman umepita kwenye komunyo, kama wewe umepita mafundisho, kama wewe ni Mluteri umepita kwenye mpaka upita ukapata sakramenti, umepata chakula cha Bwana, umebarikiwa, umepita huko. Wengine hapa wako Pentekoste wamepita hivyo walivyopita mpaka leo wakafika hapa. Umeshakula, unalijua neno la Mungu. Nenda taratibu na neno la Mungu, soma kwa utaratibu, usiwe una haraka. Hata kama wewe ni mchanga kiasi gani, kuisikia sauti ya Mungu lazima uisikie, kwa sababu Mungu anasema na kila mmoja. Nimekuambia, sikiliza, Biblia au neno la Mungu au ndoto au mafundisho hayana mtu aliyeokoka au hayana mtu ambaye hajaokoka. Mungu anasema na kila mtu, anasema kila mtu Mungu anasema naye, wabaya na wazuri, Mungu wote ni wa kwake, na hahitaji mtu kufa katika dhambi. Mungu, mtu anapokufa katika dhambi, Mungu anachukia, Mungu anakasirika, Mungu analia. Nasema fulani ana dhambi, tumwache. Hapana, ataingia mbinguni na wewe uliokoka utaachwa. Manake Mungu hajaja kutafuta wale ambao wako naye kila siku. Mungu anakuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa hiyo kama Mungu anatafuta kile kilichopotea, yamkini umeshaota ndoto nyingi. Zingatia zile ndoto zako, zingatia mafundisho yanayofundishwa na watumishi mbalimbali. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Inawezekana Mungu amekupa kwamba kazi ya mikono yako nitaibariki. Mtu anasema nitabarikiwaje kazi ya mikono yangu? Hebu mtumishi tusome Methali 3:16. Saidia kusoma Methali 3:16. Mtumishi Jere
Samahani kwa katika Methali 3:26. Sikia vizuri?
16, 3:16.
Amen. Methali 3:16 nasomeka hivi: ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Amen.
Tizama Mungu alivyoturahisishia maisha. Kuisikia sauti ya Mungu, una wingi wa maisha, una wingi wa siku katika mikono yako yote miwili. Yaani Mungu amekupa hapo mikono yako yote miwili, una wingi wa siku na una wingi wa maisha. Je, usingesoma hilo andiko ungejua kwamba kweli mkono wako wa kulia una makusudi, mkono wako wa kushoto una makusudi? Maanake watu wengi pia tumedharau mkono wa kushoto, tukisema mkono wa kushoto hauko vizuri, sijui kitu kama hicho. Sijui wengine wanaongea kwamba mkono wa kushoto sio mkono mzuri, mkono wa kushoto ni, lakini angalia mkono wa kushoto tena una wingi wa maisha yako na utajiri na heshima uko katika mikono yako. Sasa wewe usifanye kazi, usisome neno la Mungu, ukaisikia sauti ya Mungu kwa upole, ukae ukisema ngoja nisikilize, ngoja niangalie mitandao fulani, mtandao fulani. Unakaa wewe kuanzia asubuhi mpaka saa 6, wewe uko kwenye mtandao, uko kwenye mtandao, uko kwenye mtandao, hausikii sauti ya Mungu. Au unahangaika, umetoka leo Umoja Prayer Line, umeenda kule, umeenda kule, umeenda kule. Kaa humo humo, utaisikia tu sauti ya Mungu. Kaa hapa hapa Umoja, utaisikia sauti ya Mungu. Usihangaike, usikimbie kimbie, acha, kaa humu humu. Sauti ya Mungu imo humu, Umoja Prayer Line imo humu kila kutwa mara tatu na vipindi vingine vya ziada. Kesho kutwa hapa tuna kipindi cha nini? Cha mkesha, cha ziada hicho. Sijui maombi ya kama jana tulikuwa tunasikiliza maombi mazuri kweli. Nilisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Mama Kajuna alihubiri maombi, aliongoza kipindi kizuri kweli na alifundisha kitu kizuri Kweli. Yamkini wengine walikuwa wameshatoka hawakusikia, lakini sisi tulisikiliza mwanzo mpaka mwisho, mimi hapa na wale ambao tulikuwa tumebaki. Kwa hiyo hebu isikilize sauti ya Mungu, aidha kwa maombi, kwa kusikia mtumishi akiongea, utapata cha kwako, maana una wingi wa maisha katika mikono yako. Baraka za Mungu unazo wewe mwenyewe na unatembea nazo. Sisi tumewekwa tu kukumbushana kwamba kuna hiki, kuna kile, tunyoke na barabara. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 103 mstari ule wa 20. Zaburi ya 103 mstari ule wa 20 inasema, muhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mtendao neno lake, msikilize sauti ya neno lake. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Sikiliza sauti ya neno la Mungu. Sikiliza sauti ya Yesu Kristo, anaongea na mimi na wewe. Nimekuambia kuna ndoto, kuna kusikiliza maono, kuna kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Hebu sikiliza hiyo sauti ya Mungu inayosema na wewe kila siku, kila leo, kila dakika. Mungu wa mbinguni ni mzuri. Mungu wa mbinguni atujalie kwa wiki ijayo, itakapofika baada ya tarehe 2 tutamalizia, tutaona hizo njia zingine mbili. Ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa kila mmoja aliyeingia, kwa kila mmoja aliyesikia neno hili la leo, kwa kila mmoja ambaye Roho Mtakatifu ataanza kutii. Naomba ukawabariki. Jina lako lihimidiwe Mungu mbinguni, duniani na kila kokote. Watoto wako Baba, tuweke mahali ambapo Roho Mtakatifu wewe mwenyewe unapapenda. Baba, tuepushe na magonjwa mbalimbali yaliyoko katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania na dunia nzima. Roho za hofu zimetanda kila mahali. Tunaiweka serikali yetu mikononi mwako Bwana. Tizama, mawaziri, wabunge hawana cha kusema tena, imekuwa ni mabishano katika nchi ya Tanzania. Tunakuomba Baba, tuliza mori wao, ukawape hekima, ukawape busara, ili wakujue wewe Bwana. Yamkini hatukusimama sisi kwenye zamu zetu kwa ajili ya kuombea taifa, au tumeomba taifa lakini tukaacha wabunge, tukawacha mawaziri. Baba, tukatizama mambo mengine tukakuacha wewe Baba. Tunaomba utusamehe. Naomba sasa, nikiwa kama kuhani niliyesimama kwenye zamu, kama mchungaji alivyotamka kwamba kuhani wa leo ni Gladness, nakusihi Roho Mtakatifu, simama na taifa la Tanzania sasa, simama na mawaziri wa Tanzania, simama na wabunge wa Tanzania, simama na kila kiongozi, kuanzia kwa Mama Samia mpaka yule wa kijiji. Maana Roho Mtakatifu, nchi sasa ni ya kwako. Ina magonjwa, ina mabishano, ina kila kitu ambacho shetani anafurahi. Na mimi ninakataa hiyo roho pamoja na watumishi wenzangu, tunaikataa hiyo roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunarudisha kila kitu cha shetani kuzimu. Lakini Mungu, ukasimamishe nguzo yako ambayo Roho Mtakatifu tutaiona katika kweli. Hakuna watu wengine watakaosimamisha nchi ya Tanzania isipokuwa wana maombi tu wa Tanzania, na walioko nje ya Tanzania ndio watakaosimamisha Tanzania yao. Hakuna malaika atakayeshuka kutoka mbinguni na kuisimamisha nchi ya Tanzania isipokuwa wana maombi. Baba, kama tumekukosea utusamehe, na kweli tumekukosea tusamehe.
Turudishie sasa ule umoja wetu na upendo wetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo.
Amen. Asante.
I'm sorry, endelea.
Hapana, endelea mtumishi, nilikuwa nasema asante.
Nilikuwa nimesikia. Amen. Asante sana. Ya, tunakushukuru sana kwa kuweza kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo hili la njia rahisi zinazoweza kusaidia kumsikia Mungu anavyosema. Tunakushukuru sana. Tumeweza kupata dozi ya kwanza leo, kupata zile njia mbili za mwanzo. Dozi mbili za mwisho hazitakuwa wiki ijayo, bali itakuwa baada ya wiki moja, Septemba 2, sababu next week tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu. Kwenye heading umetuambia kwamba hizi ni njia nne rahisi, lakini kihakika kuna mengi sana ambayo tunaweza kujifunza hapa ambayo kweli sio marahisi kijibu, yanasomeka kirahisi, lakini ukifikiria kwa kweli ni vitu ambavyo vimesaidia wengi kufungua macho katika hicho. Nakushukuru sana katika hilo, na Mungu aendelee kubariki pamoja na huduma yako pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Na kama kawaida, kwa sababu hii ni Bible study, huwa hatuishii hapo.
Amen. Amen.
Huwa tunapata nafasi ya kuonyesha kwamba aidha kuna kitu tumekisikia tujasikia vizuri, tunawapa ufafanuzi, ama kuna kitu ambacho tunafikia tuko tayari kukichangia katika yale ambayo tumeweza kujifunza. Basi angalia simu yako kwa mtu yoyote ambaye katika line kwa hivi sasa live, angalia simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then swali lako ama changizo tutakupa dakika 2 kuliuliza. Atakayejibu kama atakuwa ni mtumishi Gladness ama mtu mwingine yote kuchangia, atapata dakika moja ziada, ataweza kujibu katika dakika 3. Tuna muda wa kutosha kabisa. Angalia simu yako, karibuni. Kama yupo anayezungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki, jaribisha tena. Alama ya nyota nambari 6, hiyo ni kitu cha kwanza, star 6 katika simu yako. Jitambulishe hapo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na then utapata nafasi ya kuuliza ama kuchangia. Karibu. Karibuni, karibuni watumishi.
Bwana asifiwe.
Kuna mtu nafikiri Amen, amen, amen. Karibu mamangu Rita Mara.
Asante, asante mtumishi. Mungu azidi kubariki Jerry. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ametufundisha usiku ya leo kwa ajili ya mambo ya maono kwa ndoto. Unaweza kuotesha ndoto nikachukua miaka ukafikiria imeisha na ukakuja ukaiona. Unaweza kufanya namna gani? Kwa sababu uliota nokao umeisarau ukaona kwamba si ndoto kawaida, maybe ni vitu ulikuwa umeona alafu zinakujia kama ndoto, alafu ukachukua miaka ukarudi kuona hiyo kitu tu venye ulikuwa unaona kwa ndoto imekukujia. Utaweza kuchukua hapo hatua gani? Swali la kwanza hilo.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo. Umepause kwa nafikiria kwamba unataka lijibiwe kwanza hili and then litakuja linalofuata.
Mm. Yes.
Amen. Asante sana. Mwalimu, karibu.
Asante sana, asante sana. Ni kweli kama pale nilivyoeleza kwamba unaweza ukaiota ukawa una ndoto uliota mwaka uliopita. Sasa kwa sababu hatujali ndoto, hatujali zile ndoto, mara nyingi huwa hatujali, hasa kwa wamama, lakini unakuja kuona kwenye matokeo.
Uh-huh.
Ina maana kipindi unapoenda, yani sasa kuanzia leo sasa, mama, andika ndoto yako kwamba niliotaga ndoto hii kipindi fulani na sasa hivi imetokea. Kwa hiyo kuanzia leo kila ndoto utakayoota iandike, andika hapo, alafu iombee. Anza kuiombea, anza kuombea ndoto zako, anza kuziombea kwamba hii ndoto ilikuwa ina maana gani, hii ndoto ilikuwa inafanya nini, ilikuwa ina kusudi gani.
Utaona matokeo mazuri sana ya ndoto. Kama nitakuwa nimekujibu tofauti, vile kuna watumishi wengi humu ndani, karibu wakaribie.
Amen. Sana sana katika sehemu ya kwanza hiyo. Wakati wengine wanajaribisha kuangalia kama kuna cha kuongeza, najua Maricha na swali la pili. Kwanza katika kabla ya swali la pili, uko sawa katika swali, jibu la swali la kwanza?
Ya, swali la pili ni hili. Kweli jinsi aliposema wamama wote ndoto na hasa kwa wanaume zao, na kweli vitu na inatendeka. Hivi majuzi niliota kwa mume wangu ambaye kweli nimekaa miaka bila kukua na yeye, na niliota ndoto kwake, na hata haikukuwa ndoto, siwezi kujua ni ndoto ama nilikuwa asubuhi after kumaliza maombi kuingia tu nilale kidogo, nikaona maono. Hata mwenye alifanya niamuke ni mwenye alipita. Kuna msichana alipita kwangu kama anaenda kujisaidia, ndio nikaamuka. Nikafikiria nilikuwa naota nini. Nilipoita msichana kule nyumbani nikamuuliza nimeota hivi na hivi, siwezi kujua. Akaniambia, Mato, umeota ukweli, hata ningekwambia kitu lakini nikasema kwamba sitaki mavitina, uliota tu ukweli. Nikasema kwamba sasa, unajua unapoonyeshwa vitu zingine unaona kama ni muzaa na kumbe inakujia tu straight ukiwaona. Sasa ndoto kama hii ambayo umeoteshwa, kwa mfano umeota mtu amekufa na arudi akufe, utaweza kuchukua hapa hatua gani kabla hujafukuza hiyo mapepo, alafu uone mtu amekufa na ulikuwa umeona hiyo maono, ulikuwa umeonyeshwa na ukaona fulani amekufa, ama mtoto wako ama bwana wako ama familia yako amekufa, na urudi hiyo kitu itendeke saa hiyo ama kesho yake, urudi ufikirie kweli nilionyeshwa. Sasa ni mimi mwenyewe ndio si kuchukua hatua. Na hata ukichukua hatua na umeonyeshwa maybe atakufa kesho na alikufa, utaweza kuchukua hatua gani? Na hiyo ndoto ilikujia na mtu ameshaenda tayari, unaweza kuchukua hatua gani? Ni kuona ya kwamba ulionyesha maneno kakataa kusema, ama itakuwaje hapo sasa, kwa sababu imeshatokea tayari.
Amen. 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 Asante sana, asante sana mama. Iko hivi, kama umeota yule mtu amekufa
Mm. Mm-hmm.
na bado hajafa, hebu jaribu kuuliza huyu mtu yupo, hebu jaribu kuuliza huyu mtu yupo.
Mm-hmm.
Kama hajafa, hakikisha unavunja roho ya mauti. Unajua kufa, roho ya mauti na kuzimu huwa zinaendana.
Mm-hmm.
Tofautishe, kuna roho ya mtu anakufa, lakini anaweza kafa kiroho, anaweza kafa akashikwa na magonjwa nini na nini, lakini kuna roho ya mauti. Roho ya mauti ni mtu anakufa kabisa, yuko kwenye jeneza. Sasa vunja ile roho ya mauti, vunja na roho ya kuzimu, kwa sababu roho za kuzimu na mauti zinaendana. Kataa ardhi kwamba usichukue huyu mtu. Lakini ikiwa Mungu amesema na wewe jambo hilo, unaweza ukamwambia, sikiliza, nimeota kwamba utakufa, rekebisha mambo yako. Kumbuka kwenye Ezekieli aliongezewa miaka 15 kwa sababu ya yule aliyepeleka ule ujumbe kwamba kwa nini mwambie fulani arekebishe mambo ya nyumbani kwake. Alipeleka ujumbe moja kwa moja akasema hapa, sema hivi, Wakristo wengi au watumishi wengi tumekuwa waoga wa kusema zile ndoto za watu. Ukiota unaweza ukaitwa mchawi, ukamwambia mtu moja kwa moja kwamba nimeota hivi na hivi, akasema huyo naye ni mchawi au huyo na hivi na hivi.
Mm-hmm.
Lakini ndoto ni sehemu ya Mungu kabisa kabisa kabisa. Wewe kama huna uwezo wa kumwambia mtu, omba, kataa ile roho. Kama umeota mtu amekufa, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mtu kuitwa marehemu, kataa roho ya mtu kuitwa amekufa, alifariki. Ziko roho hapo nyingi. Kuna mtu anaitwa marehemu, alikufa, alifariki. Hizo zote ni roho. Mauti zote ni roho. Kataa roho ya kuzimu. Roho za kuzimu huwa zinaendana na maiti siku zote. Yaani lazima ukatae roho ya mauti na kuzimu, lazima kataa hizo roho. Huyo mtu atakupa ujumbe. Kama alikuwa anaumwa atakwambia, kama alikuwa haumwi atakwambia. Lakini ikiwa ni mpango wa Mungu kufa, atakufa kweli, hutaweza kuzuia. Lakini wewe zuia kile kitu ambacho ni cha kwako ulichokiota leo, ili kisitokee kesho yake. Kataa, kwa sababu yamkini katika kukataa kwako alikuwa anataka kutubu, akapata ile fursa ya kutubu na akaenda mikononi kwa Mungu. Amen.
Okay. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Nirudi kwa muuliza swali. Mamangu Mama Rita Masa, mara tuko sawa?
Tuko sawa sana, lakini kitu ile ambayo ilitendeka ndio sababu nimeuliza. Kuna mama mwingine tulikuwa naishi na yeye, akaota mama fulani amekufa, na alipoenda kumwambia niliota umekufa, na kweli huyo mama akakufa. Watu wakalaumu yeye ati yeye ni mchawi, venye umesema tu hivyo hiyo kitu. Na yeye alikuwa anatoa ndoto zenye aliota. Sasa venye alienda akamwambia na huyo mama kwenda kujifungua akakufa, watu wakamlaumu akasema kwamba yeye ni mchawi, ameua mwenzake. Ni kitu ile ambayo tumeona vile umesema. Sasa vitu vingine unaweza kuotesha na ukanyamaza nikatokea kwa sababu utaambiwa we mchawi. Sasa ni kufukuza tu venye umesema kwamba kukemee hiyo kitu isitokee kwako. Nimekupata, asante.
Amen, amen, amen.
Yeah. Sana sana kwa hilo. Kesi ya zamani na ilikuwa hivyo hivyo. Mahala fulani mama mmoja alikwenda akamwambia mwenzake hivyo, na kweli yule mtu akaja akaugua akafariki, na ilikuwa ni ghafla. Sasa katika kumtetea, waliomtetea mama akasema kwamba je, angekuwa ameota sana amekuwa tajiri, mngekuwa mmefanya fujo. Kwa hiyo ikaishia pale jinsi ilivyoishia. Lakini ni challenge na ni swali zuri sana Mama Rita, tumeshasikia watu wengi wakiwa na tatizo na swala hilo la ndoto, na kama alivyosema mtumishi, kwa kukemea kila mtu ameshafahamu sasa hivi. Kama unaingia katika madhabahu hayo moja, mara nyingi utakuwa umeshasikia kwamba hicho kitu cha kukemea, lakini umerephrase vizuri kwamba umeamka umekemea na bado kikatokea, then what's next? Labda nikuunganishe hapo mtumishi, swala nyongeza kutoka studio, kwa mtu kama huyo ameamka akakemea na bado kikatokea na ikatokea zaidi ya mara moja, then tunasemaje kwamba hajui jinsi ya kukemea apate msaada, ama ndo mtu mwenye maono tu, kwa hiyo hata kukemea kwake haitosaidia, amepewa tu maono kwamba fulani ataondoka.
Ya, ni swali zuri sana mtumishi Jerry. Ni kweli swala la watu, kwanza nirudi pale nyuma, swala la watu kuitwa wachawi kwenye ndoto, watu wameitwa kweli. Lakini kweli unapomwambia mtu ni tajiri, mtu anafurahi kweli kwamba nimeota umekuwa tajiri, napokea kwa jina la Yesu. Napokea, napokea utajiri wangu, napokea. Yaani atapokea hata mara 20 20, na sadaka anaweza akatoa kabisa kwamba nimetabiriwa kwamba mtu fulani ameota kwamba nitakuwa tajiri. Lakini unapomwambia nimekufa, kweli watu wengi watakuita mchawi. Hilo tukubali. Sasa ikatokea kwamba kweli ameota kwamba yule mtu amekufa, na akaenda akaomba, akakuta yule mtu amekufa. Aache amekufa, siku zake zimefika. Mimi kwa mimi, lakini kwa sababu kama mimi kweli nimeota kwamba fulani amekufa, na nikaja madhabahuni kwa Bwana nikamwambia Mungu, ninaomba huyu mtu asife, umeniambia atakufa. Je, anakufa katika lipi? Anakufa katika dhambi? Anakufa ni wewe umemuita? Mungu atakupa majibu. Na kama Mungu atakupa majibu, wewe liachilie hapo hapo madhabahuni, liachilie hapo hapo mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ikiwa ni mpango wako basi asiondoke akiwa na dhambi, au ametengeneza mambo ya nyumbani kwake, au amejitengeneza yeye mwenyewe, yeye mwenyewe aidha na familia yake au yeye mwenyewe. Mungu naomba, kwa sababu limepita kwangu, naomba lisiwe gumu, naomba Mungu umpe uweza, Roho Mtakatifu aingie kwake, mtumishie malaika, malaika watafanya kazi. Maana sisi tunafanya kazi na Roho Mtakatifu. Mwagize Roho Mtakatifu afanye. Roho Mtakatifu atatuma malaika wake, ana malaika wengi sana, atawatuma, wataenda kufanya kazi. Akifa liache hivyo hivyo, ili utumie hekima, kwa sababu kuna mwingine kweli utakapoenda kumweleza utaitwa mchawi, lakini wengine wanakubali. Au unaweza kumshirikisha mtumishi wa Mungu, nimeota mtumishi wa Mungu ambaye unajua huyu yuko karibu na ni mtunza siri. Maanake si watumishi wote ambao wanatunza siri za watu, lakini wako watumishi ambao wanatunza siri. Ukamweleza kwamba nimeota mtumishi fulani anaondoka. Ngoja nikupe mfano. Ni kweli alitokea mtumishi mmoja, alikuwa ni katibu wa Mwakasege kipindi cha nyuma, alikuwa anatoka Singida, alikuwa amekorofishana na wenzake, tuseme wote alikuwa amekorofishana, yani tuseme kanisa karibia watu wote ambao tulikuwa kwenye maombi, akaa ametoa kauli fulani sio nzuri. Sidhani kama mtumishi Mwakasege alipata ule ujumbe, lakini aliondoka kaenda Singida, akapigiwa simu, akaelezwa, mtu akatokea akamwambia, nimeota mtumishi utakufa na utapata ajali na hiyo RAV4. Akazidi kutukana, akasema wewe ndio umesema, na nikifa Nitakuwa ni mpango sijui wa nini wa nini. Alitamka maneno ambayo ni makali, na matokeo yake kweli amefika hapa Magugu, no sio hapa njia panda, akaja akafa kweli. Yaani alipata RAV4 ile ile, tairi ya mbele ilipasuka na wateja wake aliokuwa nao kwenye gari alikufa, lakini alikataa ujumbe na alitukana. Alikuwa ni katibu wa Mwakasege mkoa wa Kilimanjaro. Nakumbuka kabisa siku anaondoka kwenda, aligombana na viongozi wenzake sana, lakini sisi tuliondoka tukawa tunasema Mungu, huyu kaka kwani amekuwa na hii roho? Hii roho imemtokea wapi? Tukaondoka tu tukisikitika, wamama unajua tunaongeaga vingi sana. Tukapanda magari yetu tukaondoka. Lakini kaka alikuja kufa kweli. Amekufa. Lakini kwa ajili ya kutokusikia sauti ya Mungu na sauti ya kupitia kwa mwenzake.
Right. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Maamani kabisa tunapata nafasi ya kuingiza swali moja la mwisho kwa siku ya leo. Sababu ya muda, naomba utuangalie simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Nimesikia Angela wawili, nitaanza na Angela yuko Marekani and then nitakwenda kwa Angela ambaye yuko nje ya Marekani. Angela Marekani, karibu.
Asante sana. Kwanza napenda sana sana kumshukuru mtumishi wa leo kwa hilo somo lake. Yaani ni somo ambalo kwa kweli huwa linatokea, sema tunakuwa tu hatujali. Mimi ni mmojawapo ambaye nikiota ndoto amekufa mtu kwenye familia yetu au kwenye ukoo wetu, lazima yaani huyo mtu aidha amekata roho au anakata roho. Kwa hiyo huwa namuombaga Mungu kabisa asinioteshe, asinioteshe. Nakumbuka kifo cha baba yangu, nilikuwa Bulgaria, nje Ulaya. Kwanza akaja bundi usiku, unajua yule ndege wa bundi haonekanagi ovyo, kwenye dirisha langu. Alafu siku hiyo nikaota mzazi kafa, lakini nikashindwa kuelewa ni nani kati ya baba na mama, ni nani huyu? Baba hauguani sana, mama ndio mwenye pressure. Na kweli ile naamka tu simu, baba ndio amefariki. Kwa hiyo yani ni maombi ambayo ni ndoto ambazo huwa namuomba Mungu sana asinioteshe sana. Lakini swali langu ni kwamba kuna ndoto nyingine unaota mtumishi, inakuwa ni kitu ambacho ukielewi, inabidi umtafute mchungaji akusaidie kutafsiri, na unakuta kwamba hiyo ndoto iko, yani unaota iko kivingine na mchungaji anakuja kukuelezea. Yani labda tu kama tuwe tunaingia kwenye tujue jinsi ya kuvunja hayo maagano, tujue ni jinsi gani, lakini pana ugumu kwa kweli. Isipokuwa nilipopapenda ulipopaongelea ni pale uliposema wanawake wanabeba maono ya waume zao. Jamani, mi naomba kusisitiza hilo. Mimi ni daktari by profession. Nataka niwape ushuhuda ambao nimeuona mimi na umetokea sana. Nikiwa Caribbean huko Trinidad, nilikuwa ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya zinaa. Sasa wakija wa baba ambao wanapenda familia zao, wanapenda mke wake, lakini bahati mbaya amepatikana na ugonjwa wa zinaa. Mara nyingi ni gonorea. Gonorea sijui nini kwa Kiswahili, kaswende au ni sijui, sina uhakika. Basi mimi huwa nawaambia kwanza, akija na huo ugonjwa ni kwamba ni lazima principal umtibu yule mama mke wake, lazima apate dozi. Sasa swali linakuja, utamwambiaje? Na hiyo hii ya leo mtumishi umetuhakikishia kwamba mwanamke anabeba maono. Kwa kweli, kama mmefunga ndoa ya kanisani, kuna jinsi mwanamke anasikia unavyoiba nje. Mtumishi labda atatueleza hapo nini, lakini mimi nakueleza unaiba nje mwanaume, mme nazungumzia, sizungumzia wanaume, mme, kuna jinsi mke wako feelings sijui ni labda ni maono hayo anayosemea mchungaji leo, au ni kuna jinsi mke wako wa ndoa anapata zile connection. Ingawa kuna wanawake wengine sasa wako very smart, maana inabidi na maana ukisema moja kwa moja unaweza kuvunja ndoa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunamwambia mme kwamba usiwe na wasiwasi, tuachie sisi madaktari. Kwa hiyo tunazunguka around the bush mpaka tunamuita huyo mama, tunazunguka. Angalau wamama wengine wanakuwa very smart, very sensitive.
Wewe utanipaje hii dozi ya siku 10, antibiotic ma strong hivi? Sasa umeanzaje? Wale wa namna hiyo sasa ndio inabidi uwape counsel. Wale wengine ambao hawajashtuka hivyo ndio unaweza kuwatibu na unamhakikishia mume wake kwamba umeshampa dawa. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nataka kwanza nimpongeze huyu mtumishi wa leo. Ni kweli kuna connection, labda atuelezee kidogo hiyo connection inakuwaje kuwaje kati ya mume na mke, mke anaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante sana katika hilo.
Katika
Karibu mwalimu.
Amina, amina, amina. Asante sana, asante sana. Daktari, umesema ni professional kwa sababu ya udaktari. Ni kweli kabisa, umesema umefurahia pale wanaume, mwanamke anabeba maono ya mume wake. Hakika ni kweli, ni kweli. Sasa iko hivi, mnapofunga ndoa mkumbuke kwamba mliweka agano kwamba sisi ni mwili mmoja. Kijana ataachana na mke wake, ataambatana na mke wake, ataambatana. Yaani kwamba nyinyi mmeshakuwa mwili mmoja. Ndio maana kwenye Biblia, sasa hapa labda tuingie kwenye mafunzo kidogo ya ndoa. Iko hivi, unapokuwa mmeshakuwa mwili mmoja, kila kitu unachokifanya mwenzako lazima akisikie. Sio hii hali, sio kwamba wewe mwanamke ndio unasikia mume wako tu ametoka nje ya ndoa, hata yeye ukitoka wewe anasikia. Ila wanaume wanakuwaga wastaarabu, wanaume wanakuwaga wastaarabu, hawaulizaji. Lakini sisi tunaulizaga, ilikuwaje? Tunaanza kupekenywa kupekenywa kupekenywa, kwa sababu moyo unahitaji. Lakini mwanaume anaweza akajisikia kabisa kwamba mke wangu hayuko sawa, lakini mwanaume kwa sababu ni mstaarabu, hataki ugomvi. Maanake sisi tunawazidiki kwa midomo, kwa kuongea. Wao wanakuwaga wapole, wananyamaza, lakini hata yeye anasikia kwamba kabisa huyu hapa hapako vizuri, anasikia kabisa. Sasa Biblia inasema mke akiamini, mume naye tayari anahesabiwa kwamba naye anaamini. Mume naye akiamini, tayari mke wake naye. Ina maana, ndio maana watu wengi unaona kama ni mtu ambaye analijua neno la Mungu, hata akimuona mume wake ni mlevi kiasi gani, hata akimuona mume wake anafanya matendo ya kiasi gani, hajali, kwa sababu yeye ameamini. Siku mume anakufa, kwa imani ya mke wake, nakwambia yule bwana anaingia mbinguni, kwa sababu ana imani. Kwa hiyo ukimuona hata mume wako anatenda vitendo vya aina gani, wewe endelea kumwomba Mungu, Mungu mume wangu asife katika dhambi, Mungu mume wangu asife, kwa sababu atahesabiwa haki ile ile. Wanawake ni wabeba maono mazuri sana, na wanawake ni wavunja maono vizuri sana. Sasa tusiingie huko sana leo, sivunji leo hatuko kwenye neno, lakini tuko kwenye ndoto. Ndoto unapoiomba hakikisha unavunja ile ndoto. Vunja, yani wewe ukiona ndoto mbaya vunja. Wewe vunja. Nimehubiri upande wa kwamba uisikilize ile ndoto na uifanyie kazi. Sikuhubiri kwamba unaposikiliza ile ndoto uiharibu. Kuna ndoto zingine za kuharibu. Hivi kweli unakuta kabisa mme wako
Naona line ya mtumishi kidogo.
yale yanayofanyika, au unasikia mme wako anakatokatwa na panga. Oh, hello?
Ya, uko sawa sasa. Uko sawa.
Hapa niko sawa eh? Okay.
Ya, uko sawa.
Unasikia kabisa mme wako anakatokatwa na majambazi hapa. Halo?
Upo sawa kabisa.
Unasikia mme wako anakatokatwa na majambazi.
Unasikika?
Nyanyuka usiku, nyanyuka muda huo huo ulipopata ndoto. Na ndoto nyingi, sikiliza nikwambie, mara nyingi zinakujaga karibu na alfajiri. Nyingi zinakujaga karibu na alfajiri. Na watu wengi, Wakristo wengi wamezoea wakiamka, wanaamkaga ile saa 9, saa 10, wanaingia wanaomba, alafu wanarudi tena kwenye usingizi, au usingizi unampotea, alafu anarudi tena kulala. Anaporudi kulala anapata ndoto. Sasa ndoto nyingi zinakuwaga za kweli za muda ule. Ninachokuomba mwana wa Mungu, amka, kataa ile roho na kumuuliza mchungaji, muulize. Lakini kuna wachungaji, hata mimi, hata nani ambaye, sio wote tunaweza kutafsiri ndoto. Watu waliopewa kutafsiri ndoto ni wachache sana, lakini kama wewe uko umoja, mchungaji yuko hapo, muulize. Mchungaji akishindwa atamuuliza mwingine, au atakupointi nenda kwa fulani. Mchungaji anawajua watu wake, anatujua sisi.
Anatujua mchungaji Nasua, anatujua, anajua kabisa huyu Gladi anajua hapa na huyu fulani anajua hapa kwa eneo hili. Kwa hiyo mchungaji nitakuwa nimekujibu vizuri, lakini kama kuna mtu mwingine aendelee kuchangia.
Naam. Amen. Asante sana mwalimu kwa jibu zuri hilo. Kwa weledi nzuri kabisa tumefanikiwa kubaki katika topic. Nilikuwa na wasiwasi kwamba tumekurupuka kidogo. Kabla sijaenda na watu watatu wa mwisho kwa maswali kwa siku ya leo, na kuona bado dada Angela Singapore, nimekuona dada Sinatu na Blink, nimemwona mama yangu Kavisha na Blink. Hawa watakuwa watu watatu wa mwisho kwa siku ya leo. Kabla sijaingia kwao, nirudi haraka kwa dada yangu Angela kutoka pale Houston. Dr. Angela, tupo sawa? Okay, kwa ukimya huo na imani kwamba tupo sawa. Karibu dada Angela Singapore. Asnati, tumekumute kwa muda, usijali, utaingia.
Tuko sawa, amina, amina, amina.
Angela.
Tuko sawa, amina.
Amen. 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 Asante sana. Naam, Singapore, karibu.
Amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi Jerry, na Mungu akubariki sana kwa kuongoza hiki kipindi kizuri, na pia nimshukuru sana sana mwinjilisti Gladness Msemo kwa kutuletea somo zuri sana la kuhusu jinsi ya kumsikia Mungu, na mmoja wapo ilikuwa katika njia ya ndoto. Mimi swali langu linakuja hivi: kuna wakati unaota ndoto, tena unaota ndoto unakuwa umeifurahia hiyo ndoto mpaka ukifika asubuhi. Okay, sijui kama unakuwa kwenye ndoto ndio. Unapofika asubuhi unatamani uielezee ile ndoto kwa sababu ulikuwa unaielewa kipindi kile ambapo uko kwenye ndoto, lakini ukiamka asubuhi, kila kitu kimepotea, hukumbuki hata kitu kimoja katika ile ndoto. Lakini mwenyewe unajua kwenye ile ndoto labda ulikuwa mahali una furaha, sababu mlikuwa mahali mnafanya kitu, lakini ikifika asubuhi hukumbuki kitu. Inakuwaje hapo? Na hata kama sasa unataka kutaka kujua ile ndoto ilikuwa ni ndoto gani, unafanya nini? Amen.
Amen. Amen. Swali zuri kabisa hilo. Nitamkaribisha mwalimu na nitakubana ndani ya dakika 3 kwa sababu ya muda. Hiyo ni ndoto ama ni usingizi?
Amen.
Karibu.
Amina, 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 mtumishi Jerry. Labda nimjibu kwa ufupi kwamba ni kweli ameota kitu kizuri na alikuwa anashangilia, lakini anatamani kwamba angeihadisia na sahau. Ni kwamba ulimwengu wake wa roho hajauweka vizuri. Yaani sasa hivi sasa anza Angela kwamba mimi sasa ndoto zangu nitakuwa naomba Roho Mtakatifu, ndoto yoyote ile nitakayoiomba, nitakayoiota, nitakuwa naomba ili irudie. Na lakini asubuhi ukaamka ukakaa kwa kutafakari, Roho Mtakatifu naomba unikumbushe ile ndoto. Kama uko vizuri inarudi. Inarudi.
Na hisi hilo litaitaka ufafanuzi zaidi, labda wiki ijayo katika kipindi chetu cha maswali na majibu, kwa sababu bado liko deep kidogo hilo katika swali, lakini na imani kwamba dada Angela anaweza akatuvutia subira, si ndio?
Amen. Amen. Amen.
Wa Singapore.
Amen, amen.
Amen. Asante sana. Between dada Asnati,
Nashukuru sana, nashukuru sana.
amen. Between dada Asnati na mama Kavishe na atakaye kujibu maswali, tuna dakika 10 zilizobakia. Hebu tuone tutakapogawana. Karibu Asnati.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi Gladness kwa mafundisho ya jioni ya leo. Mimi nilikuwa na swali kuhusu ndoto. Maanake unajua ni kweli Mungu anaongea na sisi kwa kupitia ndoto, lakini shetani pia anatumia ndoto kutuvuruga. Sasa mara nyingi unakuta kwamba unaweza ukawa ni yani, lazima mwanadamu lazima aote, na issue ni kwamba unatakiwa ukumbuke ile ndoto ili uweze kuifanyia kazi, kama ni njema, kama ni mbaya, uweze kuifanyia kazi. Lakini sasa kwa wale ambao anakwambia kama mimi sijawahi kuota ndoto, yaani huyo ina maana sasa unamsaidiaje? Kwa sababu kawaida tunajua kiroho unatakiwa uote ndoto, manake Mungu anazungumza na sisi kwa namna, unatakiwa uombe kwamba uwe na kumbukumbu ya hizo ndoto zako au unatakiwa ufanyeje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mama mchungaji.
Labda niongeze kidogo hapo kaka Jerry, labda kwa ajili ya ndoto, kama dada alivyomaliza kusema, ni kweli tunatakiwa tujue kuwa kuna ndoto zote hazitoki kwa Mungu.
Naam.
Hiyo ndio naona ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tujue, na jinsi mtumishi alivyosema kuwa ukikaa vizuri na Mungu wako utajua ni ndoto gani Mungu anasema, Roho Mtakatifu anasema na wewe, na utajua jinsi ya Roho Mtakatifu ataweza kukutafsiri au hata mtumishi yoyote anaweza akaitafsiri. Lakini ujue kuna ndoto ambazo zinakuja, labda umekunywa dawa, unakuta unapata ndoto ambazo sio nzuri kwa sababu ya dawa uliokunywa, na ndoto nyingine zinakuja kwa uchovu, ndoto nyingine zinakuja kwa mawazo ya mchana. Kuna ndoto nyingi. Sasa unapokaa karibu na Mungu ndio unajua hii ndoto ni ya Roho Mtakatifu ameileta. Na kama dada Angela alivyosema, unaweza ukaota ndoto usiku na asubuhi usikumbuke kabisa, usikumbuke hata ukaisahau kabisa, kwa sababu tunaota ndoto nyingi ukazisahau. Lakini ile ndoto ya Roho Mtakatifu unaweza ukashangaa Roho Mtakatifu anaileta tena kwenye mawazo yako, anaileta hata kama ulisahau siku ya kwanza, ya pili unaweza ukaikumbuka, ukashangaa Roho Mtakatifu anakuletea ili uweze kuifanyia kazi.
Come on, Andrea, let's go and take a bath.
Ndio, yani naweza nikajibu kwa kifupi, kuna ndoto nyingi tunaota wala hatuzikumbuki, wala kitu ambacho cha kuomba hapo ni kumwambia Mungu, nataka uzungumze na mimi kwenye ndoto, na ziwe pia ukifunga zile ndoto nyingine ambazo shetani anaweza kazileta, ndoto za uchovu, ndoto na uzuri, ndoto nyingine za uchovu za nini unaweza ukazielewa kwa urahisi, lakini utoe lile wazo kuwa ndoto zote zinatoka kwa Mungu. Na kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, na tukienda kwenye maandiko unaona jinsi ndoto zile ambazo zinatoka kwa Mungu, unaona sometimes zinajirudia, sometimes Roho Mtakatifu anazileta tena kwenye mawazo yako, unaweza ukaendelea kuzifanyia kazi. Mungu awabariki.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mama mchungaji, mama Nasua kwa changizo zuri hilo. Inaonyesha jinsi gani kwamba swala la ndoto limekamata kipindi kwa siku ya leo, pamoja na kwamba nitamruhusu mama Kavishe mtakuwa swala la mwisho kwa siku ya leo. Inaonyesha jinsi gani ambavyo dawati litabidi liweke sala tofauti, ili japo mtumishi wa Mungu Gladys aweze kuwepo wiki ijayo wakati wa maswali na majibu. Inawezekana tuweze kumpata na mama mchungaji Nasua. Kuna pointi nyingi amezungumza hapo ambazo dakika mbili nilizompa anajua sio fair kuzizungumza. Kwa hivyo wiki ijayo hawa watu wawili tuombe tuombee waweze kuwepo. Najua maswali yatakuwepo ya kutosha hii topic ya ndoto. Mama Kavishe, mtu wa mwisho kwa siku ya leo, karibu.
Asante sana Jerry kwa nafasi ulionipa. Namshukuru sana mtumishi aliyetufundisha masomo la leo, ila sitarudia kwa sababu swali langu lilikuwa linaendana sawasawa na la Angela. Kwa hivyo nimeshapata jibu. Asante sana.
Amen, amen, amen. Jinsi gani inaonyesha kwamba utu uzima ni dawa. Watu wengi walikuwa katika situation kama hiyo wangesema walichokisema na bado wangeuliza, na muda kwa umekwenda. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufundisha kwa mfano katika hicho, na vile vile basi, kwa sababu ya muda naomba niweke nukta. Nimshukuru tena na tena mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo live leo kutoka pale Mwanga, Tanzania, sehemu ya kwanza ya somo hili kubwa zuri kabisa. Na kama tulivyosema, ile heading inaweza ikawa deceiving kidogo. Heading ilikuwa inasema kwamba hizi ni njia nne rahisi zinazosaidia kumsikiliza Mungu anapoongea nawe, lakini kwa jinsi gani ambavyo somo linaendelea kupanuka na kupanuka na kupanuka. Wiki ya sehemu ya pili ya somo hili itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9, kwa sababu wiki ijayo kama tulivyosema tena tutakuwa hatuna kipindi cha mwendelezo, bali tuwe kipindi chetu cha maswali na majibu, na kunawezekana baadhi ya maswali yakachangia katika yale ambayo hatukuweza kumaliza siku ya leo. Inawezekana yakagusa katika zile njia nyingine mbili kati ya zile nne ambazo Mungu amemwandaa mtumishi kuja kufundisha. Nevertheless, nafikiri kabisa kwamba kipindi kijacho cha maswali na majibu wiki ijayo kitakuwa kizuri na kwa kweli tutaweza kujifunza mambo mengi sana. Nafikiri kabla tujaairisha kipindi kwa siku ya leo na kutawanyika, nimeona mchungaji na Sue katika line. Naomba nikukaribishe kwa nasaha zako na kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji.
Samahani mchungaji Jerry, kabla ya mchungaji, samahani.
Naam.
Nilikuwa nakuomba ili umwambie mchungaji kwamba Mama Askofu wa Dayosisi yuko hewani baada ya kutumia ile flyer akasema mimi niko hewani na ameshaandika meseji nyingi, yuko hewani.
Karibu.
Nitashukuru kama utamwambia mchungaji Nasua kwamba atamshukuru, maanake ndio mama wa dayosisi yuko hewani, yuko hapa Mwanga, yuko hewani lakini yuko nyumbani kwake, ina maana sasa hivi yuko na sisi. Samahani kwanza.
Amen, amen. Naomba tu taarifu na jina lake.
Najua kumuita mama askofu tu Sendoro.
Amen, amen.
Mama askofu.
Mama Askofu, kama upo katika line, simu yako iko muted. Naomba ubonyeze alama ya nyota nambari 6. Ukibonyeza hivyo itakutoa katika mute, tutaweza kusikia japo jitambulishe kwa jina la kwanza na kutusalimia. Ni baraka kubwa kabisa kuweza kuwa nayo kwa siku ya leo. Kama bado katika line, Mama Askofu, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu katika simu yako. Karibu. Na tuko tunajaribisha hapa studio kupekua kama tutaona namba ambayo hatuna kumbukumbu nayo kutoka Tanzania. Kuna moja ambayo ilikuwepo sasa hivi haipo tena, inawezekana labda ni yeye, labda line yake disconnect.
Labda.
Amen. Yep, nafikiri ni ile ambayo ili disconnect kwa bahati mbaya. Basi tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Gladness kwa kuweza kutaarifa katika hilo. Tutajaribu jinsi ya kumtafuta baadaye. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo dawati hili la Bible Study au madhabahu yetu ya Bible Study ilivyoweza kutuletea mtumishi wa Mungu kwa mwaka huu, Mwinjilisti Gladness Msemo, ambaye kwa kweli ameanza hatua ya kwanza ya somo vizuri sana, na ni matumaini yangu watu watapata nafasi ya kusikiliza recording na kusikiliza na kusikiliza, kwa sababu unaposikiliza basi ile neno linazama kwenye moyo wako na linakusaidia wakati wa uhitaji. Bwana akubariki sana mwinjilisti, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen baba mchungaji, barikiwe sana.
Amen. Pia nikushukuru kwa kumkaribisha mke wa askofu wa dayosisi hiyo, nadhani ni ya Same au ni ya Pare pengine, na ameweza kushiriki pamoja na sisi kwa sehemu kubwa. Basi naomba utusaidie kumpa salamu, na kama tutapata namba yake ya simu basi tutaweza kumpigia na kutambua uwepo wake katika madhabahu hii, ambalo ni jambo la baraka na ni jambo kubwa sana. Tufikishie salamu zetu kwake.
Amen.
Amen. Basi baada ya hapo niende kutoa baraka za mwisho kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha na kumtegemea, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na kuweza kutayarisha kipindi kwa siku leo. Dawati inachukua tena nafasi kuwashukuru wale wote ambao tumeweza kwa pamoja, hususan wale ambao tuna nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali. Kumbuka basi tulipata maswali pacha kutoka kwa mama yetu Mama Mata kutoka pale Maryland. Tuliweza kusikia Angela wetu wawili, mmoja wa Houston, mmoja wa Singapore katika maswali pamoja na dada Sinati, na mara ya mwisho uliweza kusikia Mama Kavisha akijibu katika swali ambalo lilikuwa limeshazungumzwa. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, nataka Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.